Au nani mwingine huko nyuma, anybody ambaye anaweza ana neno la kuja kutueleza hapa. Naibu Waziri wa Kilimo, please.
Mheshimiwa Rais, nashukuru. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waheshimiwa mawaziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa mawaziri na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nataka kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, nataka niwatie moyo na kuwahakikishia wenzetu wa Kenya. Bodi ya Mazao Mchanganyiko chini ya vinu ambavyo viko chini ya bodi ile, tayari sasa hivi Mheshimiwa Rais, tunayo mahindi on stock ambayo tunayatafutia soko. Kwa hiyo hii itakuwa kwetu ni fursa, na bodi hii iko chini ya Mama Monica Mbega, wanahangaika namna ya kuuza mahindi ambayo wanayo kwenye stock kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka tu niwaombe watu wa Kenya, pamoja na kuwa udugu ni kufaana, wakati wao wana tatizo la chakula, sisi kwetu hile ni fursa ya kibiashara. Kwa hiyo nimwambie ndugu Permanent Secretary, karibu sana, na I can give him a support even today. Tunaweza kukaa na kama ana wafanyabiashara wake waje, we will give support wanayostahili kwa ajili ya kuondoa bureaucracy zote tuweze kuuza hayo mahindi Kenya. Both na vinu tunavyo vya kutosha Mheshimiwa Rais. Tunacho kinu cha Mwanza hakifanyi kazi, tunacho kinu cha Iringa hakifanyi kazi, na tuna kinu tunafunga kikubwa Dodoma ambacho kitakuwa chini ya wizara. Wao kama wana wafanyabiashara wao waje, watanunua mahindi raw kutoka kwa wakulima wetu kwa market rate. Tutawapa huduma ya kuprocess katika vinu vyetu ambavyo ni vya serikali at a competitive rate. Watasafirisha mahindi yakiwa yamesagwa ambayo wameyanunua wao wenyewe kutoka sokoni bila kuwawekea intermediaries katikati. Hii itawasaidia wakulima na kuvifanya vinu ambavyo havifanyi kazi vilivyoko chini ya wizara kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara nataka niwahakikishie watu wa Kenya, karibuni sana. Hakuna bureaucracy, tutafanya biashara bila matatizo. Na sisi kama nchi tunacho chakula cha kutosha. Kuna taarifa kwamba kutatokea njaa Tanzania. Mheshimiwa Rais, hakuna hilo tatizo. Nikuhakikishie NFRA wana chakula na wakulima wetu bado wana vyakula mkononi. Niwaombe tu Watanzania wote ambao wanafanya biashara ya vyakula, kama mtafeel bureaucracy yoyote au red tape kufanya biashara kwa opportunities zinazotuzunguka, njooni wizarani, tutawapa msaada ili muweze kuteka opportunities zinazotuzunguka. Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana Naibu Waziri. Labda nimuite IGP amalizie namna atakavyozuia haya Karibu IGP. Haya.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa mawaziri mliopo, manaibu waziri, makatibu wakuu na wenzangu wakuu wa vyombo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu kwanza tuombe radhi kwa kutia aibu, kwa sababu mali hii imekwenda kukamatwa Kenya, na sisi mishahara yetu tunalipwa na Watanzania kwa sababu ya kulinda mali ya Watanzania. Sasa Mheshimiwa Rais, ulichotoa kwetu maelekezo ni amri, kwa hiyo ni utekelezaji. Wanasema kufanya kosa mara moja sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa zaidi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba lilotokea hilo kosa tutajipanga vizuri. Na nitoe salamu kwa wale ndugu zetu ambao ni wahalifu, wanafikiri wanaweza kucheza kama walivyokuwa wanacheza nyuma, niwaambie waache. Wakiendelea wasilaumu serikali. Madini ni mali yetu, mali yetu yote lazima tuhakikishe tunailinda, na ulinzi wa mali yetu ni lazima tushirikiane wote. Wale wachache ambao watakengeuka, sheria itachukua mkondo wake na mwisho wa siku wataacha familia zao. Mheshimiwa Rais, umeshatoa maelekezo, lilobaki ni utekelezaji. Tumekutia aibu, lakini tukuhakikishie kwamba aibu hii haitaendelea. Na bahati nzuri wenzetu wa Kenya wanajua Majeshi yetu yako vizuri. Hii ni kwa bahati mbaya imetokea, na nikuhakikishie kwamba haitarudia tena, na niombe Watanzania waamini majeshi yao yako vizuri sana. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kuniruhusu kuja kuzungumza maneno machache. Asante sana.
Asante sana IGP. Nimefurahi hili la mwisho kwamba mtajirekebisha sasa, hawatatokea tena. Basi vizuri sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa IGP, mnafanya kazi nzuri. Majeshi yetu ya ulinzi na usalama kwa ujumla yanafanya kazi nzuri sana, na ndio maana Tanzania iko salama. Lakini ni haka tuka kipengele haka ndio kalileta dosari, lakini umeahidi IGP kwa niaba ya vyombo vingine, basi mkatekeleze ili tusiendelee mali zetu zinakwenda kushikiwa nje. Ile itatufanya wale wanaoshika kule tuwalete huku waje watusaidie hiyo kazi. Lakini ninashukuru kwa haya uliyozungumza. Si vizuri mali zetu zikaendelea kutoroshwa na vyombo vyetu vipo. Mengine yote mmeweza safi kabisa, na hili najua ni dogo, mtaliweza kwa sababu nina imani na ninyi na Mungu atawasaidia. Lakini kikubwa ni wananchi wetu pia, kwa sababu saa nyingine wananchi wetu hawatoi cooperation. Ni lazima wawe wepesi kutoa information kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha hizi rasilimali zinazoibiwa zitumike hapa, ndio zinazojenga barabara, zinazojenga hospitali, zinazotoa elimu bure. Kwa hiyo ni wajibu wa Watanzania pia kutumia nafasi hii, kwa sababu hii aibu ni yetu sisi wote Watanzania na walioshikwa ni Watanzania, na hatua kali ziendelee kuchukuliwa kwa wale wote wanaofanya biashara hii haramu ya kulikosesha taifa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo nakushukuru sana IGP na nawashukuru sana Watanzania. Kwa wizara na TRA muendelee kushughulikia hili swala ili kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hii hazitoki nje ya nchi. Haya. Mheshimiwa Mahiga, kuna lolote la kusema? Wajomba wa Kenya, njoo useme sasa. Sasa umekalia na huyo Monica. Wahehe watani zangu ninyi. Haya, Mheshimiwa Waziri wa Sheria.
Asante sana Mheshimiwa Rais kunipa nafasi kuhakikishia wenzetu kwamba vyombo vyetu vya mahakama viko tayari wakati wote kusimamia utekelezaji wa sheria ya nchi yetu. Mpaka sasa tumeshafikia hatua ya pekee ambapo vyombo vyetu vimeshakamata madini na tumepata nafasi ya kupeleka madini haya Benki Kuu. Kwa ujumla, wiki tatu zilizopita mahakama zetu zimetaifisha jumla ya kilo zaidi ya 39, na mahakama zetu zinaendelea kwa kufanya kazi karibu na vyombo vya ulinzi na salama kuhakikisha kwamba madini ambayo yalikuwa yatoroshwe na yamekamatwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tayari mahakama zimekwisha kamata madini hayo, na sio dhahabu tu, pia vito vya aina mbalimbali. Katika mahakama ya Mwanza kwa mfano, maamuzi yaliyochukuliwa yalichukuliwa na mama mwanamke Mtanzania ambaye alikuwa ni wa kwanza kuhakikisha kwamba madini hayo yanataifishwa. Tutaendelea kufanya hivyo. Mahakama zetu za Mbeya tayari zimeshakamata madini zaidi. Mahakama zetu DPP amehakikisha kwamba mahakama zetu zitachukua maamuzi ya haraka, lakini ushirikiano wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni muhimu. Nataka kuwahakikishia wenzetu wa Kenya kwamba yale mnayoyafanya kutusaidia sisi huku, tutapata ujuzi wenu na tunahakikisha kwamba ushirikiano huu lazima uendelee kwa vyombo vyetu vya mahakama na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Asanteni sana.
Asante sana waziri, asante sana waziri wa sheria. Sasa unaruhusiwa kwenda kumsalimu nani, Mheshimiwa Monica, waziri wa mambo ya nje.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Aya, asante sana.
Asante.
Kuna mwingine anayetaka kusema?